Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote tuliopo humu, itifaki imezingatiwa. Kwa majina anaitwa Remi Mwakabuta, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Dar es Salaam, lakini pia ni kamishna wa uchumi na fedha TAHLISO. Kimsingi kulingana na maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa TAHLISO, nilikuwa na ushauri kidogo, kuna mahali pa kuongezea. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa namna unavyojitoa kuiwezesha elimu ya juu nchini, ikiwemo kuwawezesha wale wanafunzi takriban 600. Kuna bilioni kadhaa uliwatoa kwa ajili ya kuwawezesha kwa ajili ya kwenda kusoma vyuo vikuu. Tunashukuru sana. Lakini kwa nyongeza, kwenye upande wa malazi, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye upande wa vyuo vikuu. Ningependekeza kama ni wazo kuandaliwe utaratibu wa malazi kwenye hizi senta, hii mikoa ya kimkakati ikiwemo Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza pia na Arusha, kwa sababu imebeba vyuo vingi. Sasa asilimia kubwa ya wanafunzi tunaowapokea ni wanafunzi wadogo, wengine wanatoka form 4, wengine wanamaliza wanatoka form 5 na form 6, wanaingia wakiwa na umri mdogo. Hivyo wakipata malezi mazuri kwenye hizi hostel ambazo zitaandaliwa katika mikoa hii, itasaidia kuwalea na kufanikisha hao wanafunzi kufikia adhma yao ya kupata elimu bora nchini. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana, asante sana. Mikono ni mingi lakini ni mitano tu. Kwa hiyo ni patapotea, chagua tu. Na upande ule msiusahau tafadhali.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Ibrahim Jackson, natokea Chuo cha Sayansi City College Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa TAHLISO, kwenye hotuba yako umesema kwamba kurudishwa kwa March intake, lakini sivyo kama ilivyo kwa vyuo vya kati, hasa vyuo vya afya. Tunapata changamoto kwa kuondoshwa kwa intake ya Machi, kwa maana kwamba kwa wale wanafunzi wanaopata repeat moduli inawalazimu kwenda kukaa mwaka mzima nyumbani ili kuja kurejea masomo yao. Kwa kukazia zaidi, tukumbuke kwamba vyuo vingi vya kati ni vyuo binafsi, hivyo wazazi wanahangaika kutafuta gharama kwa ajili ya kuwasomesha wanafunzi. Inapotokea changamoto ya repeat na kwenda kukaa nyumbani mwaka mzima, kwa mara nyingi hawa wanafunzi hatuwapati tena kurudi vyuoni. Changamoto ya pili, sisi vyuo vya kati hasa vyuo vya afya tunamilikiwa na tuko chini ya taasisi mbili, nikimaanisha Wizara ya Afya pamoja na NACTVET. Lakini limekuwa ni ombi letu muda mrefu kwamba ikiwezekana tukae chini ya taasisi moja ili kurahisisha kusoviwa kwa kero zetu, kwa maana kwamba kuna muda unaenda huku unarudishwa huku, unaenda huku unarudishwa huku. Asante.
Shukran sana kwa kuwa ni tano, naomba uwe na moja tafadhali, najua umechomekea. Wanawake, wasichana, hakuna dada hapa mbele. Jinsia tafadhali. Hapa mbele amevaa miwani, simama kuone. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais. Viongozi wote mliopo hapa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Mwanida Masudi, ni makamu wa rais mwenye ala ndogo wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Swali langu au ombi langu ni kwamba Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa fedha za mikopo ambazo unaendelea kutuongezea, lakini kuna changamoto. Changamoto hiyo ni kwamba fedha hizi zinachelewa kufika kwa wanafunzi. Mwanafunzi anajua nina mkopo, anafika chuoni akiamini kwamba wiki ya kwanza nitapata, lakini anakaa ndani ya mwezi fedha hizi hapati, anakuwa anaishi katika mazingira magumu. Lakini pia changamoto nyingine ni fedha za field. Fedha hizi tukiingia mwaka wa kwanza unakuta kwenye allocation una fedha za field, lakini ukiingia mwaka wa pili zinatolewa na bila kuambiwa kwamba kwa nini zimetolewa au tujiandae kwamba hazipo, tunajipanga vipi kwenye masuala ya field. Asante.
Asante sana. Dada mwingine mmoja tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Aziza Rashid Musa, ni mwanafunzi wa Open University.
RS, ni kiongozi RS kule tawi la Zanzibar. Mheshimiwa Rais, nina swali katika muundo wa changamoto. Ni kama tunavyojua kwamba wanafunzi wengi changamoto tunazo za mahitaji maalum, yani tuna shida ya kulipia ada kwa sisi ambao hatuna mikopo. Sasa mfano mimi mwenyewe hapa yani namaliza dissertation yangu master, lakini kwa bahati mbaya sasa na mtoto mgonjwa. Kuna fursa zinatolewa kupewa nafasi wanafunzi watatu ama wawili kwa kila chuo kulipiwa zile ada. Lakini sasa changamoto yangu iko hapa kwamba zile sifa ambazo zinapewa kipaumbele zaidi labda niseme ni mayatima ama uwezo wao maskini, lakini sasa kwa nini haangaliwi ambao wana watoto wagonjwa, hali zao ngumu, inafikia hali yani unasoma chuoni pale miaka 6 hujamaliza kusoma. Mheshimiwa, naomba kwa heshima na taadhima hata na hili pia tuangalie na sisi.
Asante sana. Swali la mwisho la tano.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa MD Ombeni John Kisuka, nawakilisha Mzumbe University ndaki ya Dar es Salaam kama rais. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa juhudi ya serikali yako inayoifanya kuhakikisha wanafunzi wa elimu ya juu na vyuo vya kati wanapata elimu bora na stahiki. Lakini Mheshimiwa Rais, kupitia wizara yako ya elimu tunatambua imeweza kupanua baadhi ya campus kwenye kila chuo na hususan chuo chetu cha Mzumbe kimepata bahati hiyo. Tuna pale Dar es Salaam tuna senta mbili, tuna senta ya Upanga na tuna senta ya Tegeta. Lakini Mheshimiwa Rais, ikikupendeza zaidi kwenye senta yetu ya Tegeta tuna changamoto mbili muhimu ambazo zinatutatiza kama vijana wako lakini kama watoto wako. Changamoto ya kwanza ni eneo la malazi kwa maana ya hostel. Pale chuoni kwetu tumekuwa hatuna kabisa, na wanafunzi wanaotoka mikoa tofauti tofauti wakiangalia join instruction yetu ina maelezo tofauti na iliyopo pale Dar es Salaam. Hivyo wazazi wanalazimika kuhamisha watoto kwa lazima ili waende campus ambazo zitafavor pesa ambazo wanafunzi wanatakiwa kugharamia. Hivyo ikikupendeza Mheshimiwa Rais, tunaomba kama mama yetu utusaidie kwa namna moja au nyingine kupata eneo la malazi kwa upande wa kike na wa kiume. Lakini eneo la mwisho na la pili, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa yote ambayo umeyafanya, lakini tuna changamoto ya umeme kwenye eneo letu la senta ya Tegeta. Umekuwa ukikatika katika mara nyingi sana, hata inakuwa disturbance kwa mwanafunzi akitaka kujisomea ili kupata hiyo elimu bora, na tumekuwa tukifuatilia mara kwa mara. Tunadhani kwa uelewa wetu mdogo ni changamoto hiza ya kifedha kwenye chuo au na mambo mengine. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza utusaidie tupate generator pale ili maisha yaende vizuri na tusome kwa burudani kabisa ili tuwe viongozi bora. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Ya upendeleo ya mwisho, naomba usirudie jambo ambalo tayari limeshatajwa. Ya mwisho upande ule naona hatuja.
Asante kwa nafasi. Ninaitwa Alphonse Richard Matonya, ni Waziri Mkuu Serikali ya Wanafunzi kuko Mbeya. Kwa kutambua kabisa uwepo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wa serikali ya nchi na viongozi wote wa serikali za wanafunzi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Katika hoja au swala nililonalo kwa siku ya leo, kulingana na mawasilisho ya Mheshimiwa Rais wetu wa ara ndogo ya TAHLISO katika swala zima kipengele cha mikopo. Mheshimiwa Rais, tumesimama hapa kama wawakilishi wa wanafunzi wenzetu kule vyuoni kueleza changamoto ambayo bado inaonekana kuwa tatizo, lakini basi kwa kuwa tunaamini serikali yako ni serikali shupavu na yenye kutambua changamoto za wanafunzi, tunaomba tuweze kuiwasilisha kwa maana ya kwamba katika vigezo vile vya utoaji wa mikopo, changamoto inakuja katika wanafunzi hawa wa aina mbili ambao wanapata tabu sana mashuleni: wanafunzi waliosoma shule za binafsi kwa maana zile zenye gharama ndefu, lakini vile vile wanafunzi ambao pengine walipata msaada wa kudhaminiwa wakasoma katika ngazi za chini.
Wanapokuja katika ngazi ya chuo kikuu wanaonekana hawana vigezo, wanakuja vyuoni wanapata tabu. Na sisi kama serikali wakati mwingine wanakuja hata kwa majina yetu, kwa sababu ni waziri mkuu anakuja, japo tunaomba mtusaidie katika jambo fulani, tuombe support kwa wanafunzi wenzetu. Hasa haya mambo yanazidi kuwaumiza hao watoto, wanashindwa kuendelea walio wengi. Unakuta amepewa msaada tu kwa labda asome form 1 mpaka form 6, anamaliza, baada ya hapo ameachwa. Naomba mama, ikikupendeza, hawa watu watazamwe. Kwa sababu gani? Tukilinganisha na hata wale wengine wanaotoka makazini, wanakuja bado wana mishahara yao makazini, lakini wanapoomba ule mkopo wanapewa sifa. Kwa nini vijana wadogo hawa waachwe? Na mbaya zaidi wale ambao ni watoto wadogo kabisa wanatoka shuleni. Naomba sana Mheshimiwa Rais, ikikupendeza uweze kusaidia katika hilo. Asante.
Asante sana. Hiyo ya mwisho kuna upendeleo mmoja, ana point kidogo tofauti. Wengine tutashauri muandike, halafu mtaleta ofisi binafsi ya rais, yatashughulikiwa.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa ndugu Emmanuel Martin, ni kamishina wa mikopo wa vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini TAHLISO. Nilikuwa ni Mheshimiwa Rais, pamoja na mazuri mengi ambayo tunapongeza ambayo unaendelea kuyafanya kama TAHLISO, na tunaipongeza sana serikali kwa kuongeza mkopo maradufu kutoka ulivyoingia ni madarakani, ulivyoshika hatamu ilikuwa ni bilioni 464, lakini ukaongeza maradufu mpaka 654. Mheshimiwa Rais, nina jambo la kushauri. Hawa vijana wa vyuo na marais wa vyuo wengi wao ni pengine ni wabobevu katika taaluma mbalimbali, Mheshimiwa Rais. Lakini pia wana kitu ambacho wanaweza kutoa kwa jamii. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutokezea katika nchi yetu au katika jamii, lakini Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaombi maalum, pengine kama itakupendeza, tuwatumie hawa vijana pengine katika kufanya tafiti mbalimbali za vyuo au kwenye jambo ambalo limetokea mtaani. Mheshimiwa Rais, unaweza kuitumia TAHLISO kupitia ni waziri wa elimu au wadau mbalimbali, ukatuagiza vijana wako na sisi kupitia vyuoni tunaweza kukusanya maoni, wananchi wanasema nini, jamii inahitaji nini, pengine kama wasomi tukaja na pepa ambayo ni Mheshimiwa Rais pengine inaweza kulisaidia taifa, lakini pia ikakusaidia wewe pamoja na vyombo vyako vingine katika kufanya mambo, vikaleta au vyuo vikuu na wanafunzi tukaleta jawabu kwamba kwenye eneo hili pengine ikiwa hivi, kwa tafiti ambayo tumeifanya kisomi, kitaalamu, tunaweza kusonga mbele zaidi. Ni Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Ninashukuru sana kwa nafasi hii ya pekee, asanteni sana.